Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa ba'd. Ndugu Muislam, bila shaka sisi nuru yetu katika maisha yetu na dini yetu ni wasomi. Na kadri wasomi wanazidi kufariki ndo kadri nuru zetu zinazidi kupotea, na nuru ikipotea bila shaka tutaenea katika giza na tutapotea. Na nasikitika kwa kuwa tumepatwa na msiba mkubwa. Sheikh wetu Ahmad Musallam rahimahullah ta'ala amefariki, na tunatambua ya kuwa huko alipoenda ni bora kuliko huku duniani. Tunamwomba Allah amrehemu na amweke pema palipo na wema peponi na amsamehe teleza zake. Ila tunakiri ya kuwa Sheikh wetu alikuwa na manufaa makubwa katika jamii. Allah apatie subra familia yake, ila watambue ya kuwa huu si msiba kwao tu, bali ni msiba kwa Waislamu wote, hasa ni msiba mkubwa kwa watu Mombasa. Na saa yangu fupi ni kuwa watu watambue fadhila ya wasomi. Na saa hii wale ambao kwamba tumebakia nao tupige magoti chini yao na tusome, tutambue fadhila zao, kwani kuangamia kwa umma ni kufariki kwa wasomi. Na Mtume amesema haisimami kiyama mpaka elimu ichukuliwe. Kuchukuliwa kwa elimu ni kufariki wasomi, si kupokonywa wenye elimu elimu yao. Na saa hii wanafariki, kwa hivyo tuwaheshimu, tuketi chini yao tusome, kwani wakaondoka itakuwa wameondoka na elimu yao. Na kufariki kwa msomi ni msiba mkubwa kushinda misiba yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mautul alimi musibatun la tujbar wa thulmatun la tusad wa najmun tumis wa mautu qabila aisaru min mauti alim. Kifo cha msomi ni msiba ambao kwamba huwezi zibwa, ni pengo ambalo kwamba alizibiki, thulmatun la tusad, na ni nyota ambayo kwamba ishapoteza mwangaza wake. Na kufa kwa kabila ni jambo lepesi kushinda kufa kwa msomi. Msomi akifariki basi umma wote wameshafariki, lakini kabila likifariki umma wataendelea kubakia na kuishi, kwa kuwa msomi ndo mwenye kutueleza kitu cha halali tukifuate na kitu cha haramu tukiache. Msomi ndo mwenye kutueleza jambo litakalotufanya tuipate pepo na jambo litakalotuweka mali na moto. Msomi ndo mwenye kufanya maisha yetu ya duniani yawe mazuri na akhirani yawe mazuri. Yeye ndiyo sababu. Anasema mshairi, famarraziyatu faqdu malin wala shatun tamutu wala ba'iru lakinna arraziya faqdu hurrin yamutu bimautihi khalqun kathir. Msiba na mtihani si kukosa mali wala kufariki kwa ngamia wala kwa mbuzi, bali msiba ni kukosa mtu ambaye kwamba akifa yeye bali watu wengi wameshafariki. Kwa hiyo ni msiba ambao kwamba umetukumba sisi. Na waomba ndugu zangu, vijana wenzangu, tuwaheshimu mashekhe wetu na tuwashike vizuri na tusome chini yao na tuwaheshimu, kwani wakiondoka hakuna tena mwingine atakayekuja kuziba pengo lao. Ni thulmatun la tusad, ni pengo ambalo kwamba halizibiki tena kabisa. Eleweni ya kuwa viongozi wanahukumia watu, lakini wasomi wanahukumia viongozi. Alhukam yahkumuna ala nnas walulama yahkumuna ala alhukam. Viongozi wanahukumia watu na wasomi wanahukumia viongozi. Kwa hivyo tuwashike wasomi wetu, tuwe chini yao na tuelimike na wao kabla ya kufariki. Hakika wakifariki kabla sisi kufaidika na wao itakuwa ni msiba mkubwa. Tushikane na mashekhe wetu, Sheikh Bahero, Sheikh Umal, Sheikh Shibli, mashekhe wale wote tunawatambua kuna faida kwa jamii.